Suala la kuwazungumzia walinganizi, waalimu, makhatibu, wadarasishaji, nataka ufahamu kwanza hili si swala binafsi, kwamba mtu azungumza mambo ya watu. Ukimzungumza mtu huyu utakuwa umezungumza jambo lisilokuhusu. Kama ingekuwa wewe wafanya biashara zako, wauza mbuzi, wauza juisi, wauza vitambaa, wauza spare, wauza chakula, mimi nikizungumzia kuhusu biashara yako, nimekaa hapa kwenye mimbar na kutaja wewe, nazungumza biashara yako, hapa nimeingia kwenye jambo lako binafsi na kutafuta riziki. Lakini ukishaikanyaga mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubinafsi unaondoka, kwa sababu wewe wazungumza na umma, na umma utakujua man anta, nani wewe. Kwa hiyo suala la kufikiria kwamba hayo ni mambo binafsi, kwanza hilo lifute. Maana nataka kuelewesha wale watu wake waliomzunguka na wanaomsikiliza kwamba sisi tumezungumza mambo binafsi yake. Sikuzungumza jambo binafsi yake, sisi tumezungumzia da'wa. Laiti ungelikuwa uko huko kwenye shughuli zako, sisi tusingeshughulika na wewe. Ungeendelea pengine wewe wauza kitu gani, sijui wafanya hivi na shughuli zako, waangalie mambo yako, sisi tusingeshughulika na wewe zaidi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu basi, na kunasihiana katika kheri, kwa kuwa sisi ni Waislamu na ndio tabia yetu, mwenendo wetu. Lakini ukishavaa kilemba cha da'wa, na hili ni kwa mtu yoyote yule, ukishavaa kilemba cha da'wa ukakaa ukawa wazungumzia dini, hapo tena masala ya ubinafsi yameondoka. Yale utakayozungumza Waislamu wanapaswa kuyaweka katika mizani ya kisheria, wayapime ni ya sawa au si ya sawa. Kwa hiyo daktari, na kushauri ufanye utafiti kwenye jambo hili. Kwa nini umeita mambo haya kama ni mambo binafsi? Na sisi tuzungumzia jambo la dawa. Dawa ni jambo binafsi? Dawa sio jambo binafsi. Ungekuwa labda wafanya dawa uko wewe na familia yako tu wazungumza na watu wako nyumbani, sawa, lakini wakaa msikitini, wakaa kwenye mimbar na kwenye vinara, wazungumza kwenye mihadhara, wazungumzia Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sio binafsi tena sasa hivi. Hilo ni jambo linalowahusu Waislamu wote, na kila Muislamu mwenye maarifa na ujuzi na elimu juu ya hilo anachokizungumza ana haki ya kukizungumzia kama ni cha haki au ni cha batil.